Asante sana na suala lako. Masala ya nyiradi, istighfar au tauba ziko nyingi sana, na kila moja ina ahadi nzito nzito, na mashekhe wa tariqa wamegawanyika juu ya kuzipanga nyiradi kwa wanafunzi wao, na kila shekhe humwandalia mwanafunzi wake package maalum ya nyiradi, lakini pia zikiwemo istighfar. Kuna istighfar unasema astaghfirullah wa atubu ilayh. Kuna istighfar unasema astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Kuna istighfar unasema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Kuna istighfari ambayo tuliitumia katika mwezi wa Rajabu, tunasema astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jamii dhunubi wal atham. Kuna dua aliyoomba mwenyewe Sayyidina Adam, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kuna dua Mungu aliyotuchanganyisha sisi na aliotangulia, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabakuna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Kuna sayyidul istighfar inaambiwa hiyo ndio baba ya istighfari zote. Inasemaje? La ilaha illa anta la Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii inaitwa ndo sayyidul istighfar, ndio kubwa yao. Lakini kila mmoja anaweza akawa na dua yake pia, mradi inaelekeza we kutaka msamaha kwa Mola wako, na zote hizo Mungu akizipokea basi msamaha utakuwa umeupata, pengine isibakie hata nukta ya madhambi akishakutaka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo stadhi hiyo uliyosoma mmeshapata kuionaona katika kitabu, lakini hata sijui mimi nazo nyingine. Kwa hiyo pengine unaweza ukanifundisha na mimi kumbe una nzito iliyokuwa ina fadhila kama hizo. Lakini la msingi katika kule kutaka msamaha, kile unachokiomba msamaha na ile istighfar yenyewe udhihirishe wakati wa ule kutaka msamaha. Unaweza ukasoma maneno kama unayasoma tu, lakini ikawa bado hujarejea kwa Mwenyezi Mungu, ukawa hujapata ule msamaha. Kwa hiyo ili upate msamaha kwa hiyo uliokuwa umesoma, lazima kwanza ujue tafsiri yake, halafu baadaye udhihirishe kwa Mola wako kwamba wewe unarejea kwake, basi itakuwa umefanikiwa na itakuwa imesibu kama hiyo ahadi iliyokuwa imetolewa. Tunasema mgonjwa anapokuwa taabani, Sheikh Aliani katika hadhara ile ya Mbuyuni pale akasema wale wagonjwa wote ambao mmeleta majina yao leo waombewe dua ili wapate uzima. Tunaisoma dua ya Mtume, anasema dua hii ima huyo mgonjwa atakufa leo leo au kesho atakuwa mzima, kwa sababu Mtume anasema ukisema nasalullah alazim rabbul arshi alazim saba marat, ukisoma mara saba, basi hapo hapo ima mgonjwa huyo Mungu atamchukua mara moja au siku ya pili yake atakuwa amepata nafuu. Sasa pia inategemea na ule msomaji, sio ile dua yenyewe tu. Unaweza ukasoma nayo ukasema nimepoa radio ushafanya sana. Sayyidina Omar kasoma Alhamdu suratul Fatiha tu, mgonjwa akapoa. Kana Omar naqiyu taqiyu, alikuwa mcha Mungu alafu alotakasika.
Kwa hiyo chochote unachokifanya ili kipata ile hadhi ya ule usomaji, inabidi na wewe mwenyewe kwanza ujimithilishe na ujiweke sawa na ile kazi utakayofanya. Hizo fadhila mara moja tu zinamwangukia kwa mtu yoyote tu.